Kuwezesha kuwepo mahali hapa leo wote tukiwa salama salimini. Lakini nitumie fursa hii kwa niaba ya ile mikoa mingine yote ambayo haipo, kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kumwalika kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa ofisi za Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma ya Nishati na Maji kwa kanda yetu ya Nyanda za Juu Kusini. Kwa hiyo kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tunashukuru sana, kwa sababu ninaamini kabisa kanda hii ina mikoa 7, mngeweza kumtafuta mkuu wa mkoa mwingine akaja akasimama hapa na kuzungumza. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo. Ni matarajio yangu kwa ufunguzi wa ofisi hii katika kanda ya Nyanda za Juu Kusini hapa jijini Mbeya, ambayo itashughulikia mikoa 7: Songwe, Rukwa, Katavi, Njombe, Ruvuma, Iringa na Mbeya yenyewe, utaongeza ufanisi wa kuharakisha utatuzi wa migogoro, lakini na wananchi kupata huduma iliyo bora. Katika sekta hii ambayo inasimamiwa na EWURA ya nishati, maji, ni huduma nyeti sana katika uchumi wa nchi yetu. Jana tulikuwa na kongamano la uwekezaji mkoa wa Mbeya. Tunahitaji wawekezaji wengi kuja kwetu, lakini hakuna uwekezaji kama hakuna nishati ya uhakika. Mtu anapeleka maombi mwaka mzima anahangaika kupata huduma hiyo, lakini anaendesha mitambo yake labda inatumia mafuta, lakini yale mafuta hayako katika viwango vinavyotakiwa. Anatamani apate mahali pa kupata ufumbuzi, kama hivi ambavyo msema chochote alieleza kwamba siku ya leo ya Alhamisi ya mwisho wa mwezi na Alhamisi ya mwanzo wa mwezi tuna utaratibu wa kukutana taasisi zote ili kusikiliza malalamiko ya wananchi. Kama ofisi haziko hapa Mbeya, mwananchi atakuja hapa atalalamika pale kwenye kikao cha mkuu wa mkoa. Ni dhahiri kabisa itatuchukua muda kuwasiliana na nyie Dar es Salaam. Lakini kwa sasa hivi kwa kufungua ofisi hizi, ninaamini kabisa jambo hili litashughulikiwa kwa haraka sana. Na kama ni uwekezaji sasa, naamini tutaongeza spidi kubwa sana. Kwa hiyo sisi kama mkoa tunashukuru sana, na naamini sasa tutapata huduma iliyo bora kwa watu wetu na uwekezaji mkubwa utasonga mbele hapa Mbeya. Lakini wapata huduma nao ni wengi sana. Naomba muendelee kujitangaza kwenye kanda yetu hii kwamba mmefungua ofisi ya kanda hapa mkoa wa Mbeya, ili watu badala ya kuhangaika kwenda Dar es Salaam wajue kwamba ofisi sasa ziko hapa Mbeya. Kwa kuzungumza hayo ambayo nimeshasema, sijui ni machache sijui ni mengi, ni matumaini yangu kwamba mtaendelea kujitangaza kwa uwepo wa ofisi hii hapa Mbeya, na ushirikiano tutaudumisha na ofisi ya mkoa wa Mbeya na mikoa mingine ambayo haiko hapa, ili kutoa huduma iliyo bora kwa wananchi wetu. Baada ya kusema haya, sasa nitamke rasmi kwamba ofisi ya EWURA kanda ya Nyanda za Juu Kusini imefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Napenda kuchukua fursa hii kukukaribisha wewe mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa wengine katika hafla hii ya uzinduzi wa ofisi mpya ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini ya Mamlaka ya Udhibiti wa Nishati, Huduma za Nishati na Maji, kwa kifupi EWURA. Hii ni ofisi ya tatu ya kanda kufunguliwa hapa nchini. Ndugu mgeni rasmi, nashukuru sana kwa kukubali kwako mwaliko wetu kwa kuhudhuria katika hafla hii ya kihistoria ambayo inalenga kusogeza huduma zetu karibu na wananchi. Kama nilivyosema hapo juu, hii ni ofisi ya tatu ya kanda kufunguliwa na EWURA. Ofisi ya kwanza tuliyofungua ilikuwa ni ya Maeneo ya Ziwa Victoria inayohudumia mikoa ya Mwanza, Kagera na Shinyanga na Kigoma. Alafu ofisi ya pili ilikuwa ni ofisi iliyoko Arusha inahudumia mikoa ya kanda ya kaskazini, na hii ni ofisi yetu ya tatu. Na kama alivyoongelea ndugu Kaguo, ni ofisi ambayo inahudumia mikoa mingi zaidi na watu wengi zaidi. Kwa hiyo tunaichukulia kwa umuhimu huo. Ndugu mgeni rasmi, Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji, yaani EWURA, ni taasisi ya udhibiti wa huduma za sekta ndogo ya mafuta, umeme, gesi asilia pamoja na maji na usafi wa mazingira katika Tanzania bara. EWURA ilianzishwa kwa sheria ya Bunge sura 414 ya mwaka 2001 na tulianza majukumu yetu rasmi mwaka 2006. Majukumu yetu makubwa ni kama ifuatavyo. Jukumu letu kubwa la kwanza ni kutoa leseni na kusimamia utekelezaji wa masharti yake. La pili ni kudhibiti ubora, usalama, tija na ufanisi wa utoaji huduma ambazo tunazisimamia. Jukumu kubwa la tatu ni kutathmini na kupitisha marekebisho ya bei za huduma. La nne ni kusikiliza malalamiko na kutatua migogoro. Na ndio maana tunapenda sana kuja karibu na wananchi ili tuweze kuangalia na tuweze kuhakikisha kwamba malalamiko na migogoro ambayo ipo inashughulikiwa kwa namna ambayo inakuwa ni ya ufanisi zaidi. Ndugu mgeni rasmi, kwa kutambua umuhimu wa kusogeza huduma zetu karibu na wananchi, leo hii tunafungua ofisi ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini hapa Mbeya. Tangu kuanzishwa kwa EWURA mwezi Juni mwaka 2006, kama nilivyosema hapo awali, hii itakuwa ni ofisi ya tatu ya kanda. Ndugu mgeni rasmi, kuwepo kwa ofisi ya kanda kutawarahisishia wananchi kupata huduma mbalimbali ikiwemo ile ya kupata taarifa na uelewa kuhusu masuala mbalimbali kwenye sekta ambazo zinadhibitiwa na EWURA, jambo ambalo ni utekelezaji wa matakwa ya sheria ya EWURA, hasa kifungu namba 6E ambacho kinatoa haki kwa watumiaji wa huduma kupata elimu kuhusu huduma ambazo tunatoa. Pia uwepo wa ofisi ya kanda utarahisisha upatikanaji wa haki za watumiaji katika kuwasilisha malalamiko ya EWURA kuhusu kutoridhishwa na huduma ambayo mteja atakuwa amepewa na mtoa huduma, na ni matarajio yetu kuwa kero za wateja zitapata ufumbuzi na kwa muda mfupi zaidi. Ndugu mgeni rasmi, ni matumaini yetu kuwa kwa uwepo wetu jijini Mbeya, wananchi wa kanda za juu, wananchi wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini watapata huduma zetu kwa haraka zaidi. Kwa hiyo tunapenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha wananchi wote kwa ujumla wa kanda hii kuja kupata huduma zetu hapa. Kufungua ofisi yetu hapa haiwazuii kuleta malalamiko yenu au kupata huduma kupitia katika ofisi yetu ya Dar es Salaam. Mnakaribishwa Dar es Salaam, lakini tunafikiri kwamba ili kuwaletea unafuu zaidi na kufanya mpate huduma kwa haraka zaidi, ni bora mkatumia ofisi hii ya kanda ambayo tunaifungua leo hapa Mbeya. Ni matarajio yetu kuwa wananchi watatumia fursa hii kuwasilisha masuala yao mbalimbali ambayo tutayafanyia kazi kulingana na sheria na kanuni mbalimbali za kiudhibiti. Ndugu mgeni rasmi, ni matumaini yetu kuwa ofisi yako itatoa ushirikiano wa karibu kuhakikisha kwamba ofisi ya kanda inafanikisha majukumu ya kuanzishwa kwake.